Kaini akavaliwa na roho ya wivu. Hebu sema ah, ah. Chanzo kikubwa cha maisha yako, mateso kwenye maisha yako ni wivu. Kuna mtu alivaliwa na roho ya wivu akaenda kwa mganga akakuloga. Kuna mtu alivaliwa na roho ya wivu akavuruga mahusiano yako. Kuna mtu alivaliwa na roho ya wivu wakakuzuia kwenye uchumi wako. Kuna mtu alivaliwa na roho ya wivu akakutesa maisha yako. Kama na wewe una wivu, anza kuondoa roho ya wivu ndani yako. Wivu ni mbaya. Mungu hatembei na watu wenye wivu. Mungu anyoshi mkono kwa watu wenye wivu kuwasaidia, kwa sababu mtu mwenye wivu waga anajilipa mwenyewe. Hebu angalie Kaini anapandwa na roho ya wivu, alafu anamwambia ndugu yake Abeli, twende uwandani. Anampa mtoko, twende uwandani. Kaini, Abeli ajui, anajua ni ndugu yangu huyu, tena yeye ndio wa kwanza, ni kaka yangu kabisa, tumbo moja toka nitoke. Inawezekana amenitoa auti, kumbe uongo. Ndani ya moyo wa Kaini kulijaa hasira na ghadhabu juu ya ndugu yake Abeli. Ndivyo ilivyo.